Ndipo atakapotawala dunia nzima.
Kile yule mnyama alitawala Ulaya yote. Kipindi kile yule mnyama alitawala Ulaya yote. Kipindi hiki atatawala dunia nzima. Kuanzia pale kipindi ambapo amri ya Jumapili itakapotangazwa katika taifa la Marekani hadi kutangazwa kwa ulimwengu mzima, katika hicho kipindi kifupi cha taabu, mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato utakuwa umefungwa na mlango utabaki wazi kwa watu ambao hawakupata fursa ya kuwa Waadventista wa Sabato wala kusikia habari ya Sabato ya kweli. Hawa watu watachukua nafasi za Waadventista wa Sabato ambao walikuwa na imani ya juu juu tu, Waadventista ambao wanalinganishwa na mbegu zilizoanguka kwenye mwamba. Mbegu zile hazikuota, hazikuwa na mizizi, hazikuweza kuwa imara kustahimili dhoruba na pepo kali. Wale watu wataondoka na kuliacha kanisa la Mungu. Wataingia watu wengine kutoka makanisa ya Jumapili, kutoka katika dini ya Kiislamu, wanajiunga na kanisa la Mungu. Na hao watu ndio wanafananishwa sawa na Manase. Manase ni mtu anayechukua baraka za mtu mwingine. Mzee Yakobo alikuwa na watoto 12, akachukua watoto wawili wa Yusufu, Manase na Efraimu. Efraimu akapotea na Dani akapotea, hawatajwi katika yale makabila 12. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato watakaopotea, watakaoliacha kanisa la Mungu, wanalinganishwa sawa na Dani pamoja na Efraim. Wale watu walioko nje, watakaotoka nje na kujiunga na kanisa la Mungu, wanalinganishwa sawa na Manase. Manase hakuwa mtoto wa Yakobo, lakini akapata fursa kuwa mtoto wa Yakobo katika wale watoto 12 wa kiume. Mpenzi msikilizaji unayenisikiliza katika kambi hili, je, ungependa kuwa Manase au ungependa kuwa Efraim? Ungependa kuwa Manase au ungependa kuwa Dani?
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itoe mwangwiza na vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi, hofu, utupu, Tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Sifuni Baba, Mwana naye Roho. Amina.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa mara nyingine tena kutupatia fursa pekee na fursa adhimu katika siku ya leo kuja kukuabudu wewe Mungu muumbaji. Tunaomba Baba uipokee ibada yetu na kuikubali ibada hii ili iweze kuwa yenye manufaa katika maisha yetu. Utusogeze karibu nawe Kristo, tuweze kufanana nawe kupitia somo litakalotolewa hivi punde. Nami mtumishi wako na kusii ukapate kunifunika na utukufu wako, kusudi nisionekane mimi, bali Kristo kapate kuonekana ndani yangu. Tunakuomba machache Baba mbinguni na Mungu wetu mwema, tukitumaini na kutaraji katika jina la Masihi aliye Kristo Yesu, amen.
Ni kwaya ya Mwaya. Wote nawakaribisha, simama mpungie mkono. Mungu awabariki sana. Na muda huu sasa mimi ninamkaribisha mchungaji kwa ajili ya kutuletea neno la Mungu. Basi kaeni kwa usikivu, hatutaki kelele, ili tuweze kusikiliza neno la Mungu wakati kwaya inajiandaa kwa ajili ya wimbo, na baada ya hapo tu Mijojo kwaya ndio watakaotufungia kipindi hiki. Baada ya ibada tu watasimama. Mungu abariki.
Nilipokuwa mimi ni mdhambi, yeye alinikomboa. Namshukuru tu Bwana alivyonitoa kule. Nilipokuwa mimi ni mdhambi, yeye alinikomboa. Kwa kifo chake Bwana Yesu alinikomboa dhambini. Sasa namtangaza watu wasikie kwamba Yesu anakuja kutuokoa walio wake siku ile ya mwisho. Kwa kifo chake Bwana Yesu alinikomboa dhambini. Sasa namtangaza watu wasikie kwamba Yesu anakuja kutuokoa walio wake siku ile ya mwisho. Nina sababu ya kukaa kimya kwa wema wake.
ya kukaa kimya kwa wema wake Bwana. Nitatangaza upendo wake Mwokozi, ili watu wasikie. Kwa kifo chake Bwana Yesu alinikomboa dhambini. Sasa namtangaza watu wasikie kwamba Yesu anakuja kutuokoa walio wake siku ile ya mwisho. Kwa kifo chake Bwana Yesu alinikomboa dhambini. Sasa namtangaza watu wasikie kwamba Yesu anakuja kutuokoa walio wake siku ile ya mwisho. Kwa kifo chake Bwana Yesu alinikomboa dhambini. Sasa namtangaza watu wasikie kwamba Yesu anakuja kutuokoa walio wake siku ile ya mwisho. Kwa kifo chake Bwana Yesu alinikomboa dhambini. Sasa namtangaza watu wasikie kwamba Yesu anakuja kutuokoa walio wake siku ile ya mwisho.
Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Bwana. Tuamue mko vizuri. Makambi mtaa Mwaya, kambi la Iputi 2026. Asante, mbarikiwe. Fungu letu linasemaje jamani? Fungu kuu Luka 21:28 inasemaje? Ehe. Changamkeni na kuviinua vichwa vyenu, ndio mkombozi unafanya nini? Basi mambo hayo yaanzapo kutokea yapi? Changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, mjue ukombozi wenu umefanya nini? Ukombozi wenu umekaribia. Jana tulijifunza na kuona Mungu ni mweza wa mambo mangapi? Yote. Anaweza katika nguvu za nini? Lakini hawezi kumdharau mtu yoyote. Na pia tuliona kwamba mpanzi alitoka akaenda kwa nini? Akaenda kwa nini? Panda. Mbegu zingine zikaanguka katika nini? Tukasema lazima ukiwa katika shamba la Bwana upande mbegu njema, usipande mbegu ya fitina. Sasa Mungu yeye ana uwezo katika kila jambo, kwa sababu tunapaswa kumtumaini tunapokuwa tukisafiri. Tangu ulipobatizwa ulianza safari ya nini? Ulianza safari ya nini? Safari ya nini jamani? Safari ya imani. Tunatembea katika safari yetu ya imani, tunalima, tunapanda, tunavuna, tunamsubiri nani? Yesu. Tangu tulipobatizwa tumeanza safari yetu, tunatembea, Na unabii unatusaidia kutambua tumetembea kilomita ngapi na zimebaki kilomita ngapi Yesu afanye nini? Arudi katika safari yetu ya nini? Katika safari yetu ya imani. Tupo katika safari. Mtu mmoja alimwambia Mungu, Mungu, ninaomba nitembee na wewe daima kila uendapo. Mungu akamwambia, nitakuwa na wewe daima kila uendapo. Alipokuwa anatembea anatembea anatembea, akawa anaona nyayo za watu wawili. Akashangaa, mbona mimi nakanyaga alafu kunatokea nyayo tena za watu wawili? Akakumbuka kwamba Mungu alimwambia nitakuwa na wewe daima kila uendapo. Baada ya kutembea tena kwa muda, akagundua kwamba zipo nyayo za mtu mmoja. Akamwambia Mungu, mbona safari uliniacha? Mungu akamwambia, nyakati hizo zilikuwa ni ngumu, ulikuwa huwezi kustahimili, barabara ilikuwa inapanda juu kilimani na inateremka huko chini katika makorongo na majabari, na kulikuwa na mto wenye mamba wakali, ulikuwa huwezi kustahimili, nilazimika kukubeba mgongoni. Hizo nyayo unazoziona ni za kwangu. Akapiga magoti na kumshukuru Mungu. Kuna wakati fulani unaweza ukapitia nyakati ngumu kabisa, ukafikiri kwamba Mungu amefanya nini? Amekuacha. Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na Mungu alikuwa ndani ya nafsi ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo unaweza ukafikia mahali ambapo unapitia changamoto ngumu, changamoto kubwa, ukafikiri kwamba Mungu amefanya nini? Mungu amekuacha. Yesu anasema kaeni ndani nami ndani. Hivi sasa unaweza kukaa ndani ya gari hapo na gari nalo likakaa ndani yako. Hivi inawezekana jamani? Unakaa ndani ya gari hapo na gari nalo likakaa ndani yako. Yesu anasema kaeni ndani nami ndani yenu. Biblia inasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani. Kwa hiyo popote unapotembea, Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hajakuacha, ile wewe ndio umefanya nini? Umemwacha. Hakuna nyakati zozote au wakati wowote ambapo Mungu anaweza akatuacha, ila sisi binadamu ndio inafikia tunamwacha nani? Tunamwacha Mungu, na Mungu yuko pale kukusubiri, mwanangu, utakuja. Kwa hiyo tupo katika safari ya imani, tunatembea kuelekea Kanaani ya wapi? Ya mbinguni. Tupo katika safari. Wengine wameanza safari, wametembea, huenda wako nusu ya safari katika safari ya imani. Wengine wametembea, ndio kwanza wameanza safari yao, safari ya imani. Tunatembea na Mungu na Mungu yuko pamoja nasi daima, na inapofikia nyakati ngumu kabisa, na Mungu anaona kwamba sasa hatuwezi kutembea, barabara ni mbaya, inaparuza, Mungu anatubeba. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hauko peke yako, uko pamoja na Yesu. Yesu yuko pamoja nawe daima kila uendapo. Haijalishi unapitia changamoto gani, Mungu yuko pamoja nawe daima. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 25. Mathayo 25 kwa mstari kuanzia mstari wa kwanza, Mathayo sura ya 25. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya haya, bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Nao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini amini nawaambia siwajui. Hatuko pamoja? Akajibu akasema, amini nawaambia siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Ila kuna wahubiri wanasema Yesu anakuja mwaka gani? 2031. Lakini Yesu anasema kesheni kwa sababu hamjui siku wala nini wala saa. Hatujui. Tunachoweza kujua tu ni kwamba tumetembea kilomita ngapi na zimebaki kilomita ngapi Yesu arudi. Matukio ya siku za mwisho. Kwa hiyo tunaangalia yametokea matukio mangapi, yamebaki matukio ngapi, Yesu afanye nini? Yesu arudi. Jamani, kuna ndugu zangu Wajita hapa? Wapo? Kwa hapa, nyosha mkono. Haya, mama, harusi za Kijita huwa zinafanyikaje? Acha hizi za kanisani za kisasa, zile za kienyeji. Mzee, harusi za Kijita zinafanyikaje? Harusi sio ndoa, harusi. Umesahau? Hawa Wajita wa mjini. Hakuna Mjita mwingine huko? Dada yangu, harusi za Kijita huwa zinafanyikaje? Za kinyumbani mama. Ehe. Ehe.
Wakishapeleka posa wanamweka pale mwali, alafu ile bwana harusi anaenda pale anamchukua mke wake, wanaanza kucheza pale, wanazawadia.
Fundi mitambo, Mike. Ndio umemaliza? Jamani, harusi za Kijita zamani zilivyokuwa zinafanyika. Kwanza sherehe zinaanza kwao bwana harusi, na kuna kuwa na wale masendekereja ambao tunawaita mamaids. Baada ya harusi kuwa imefanyika kwao bwana harusi, baadaye harusi au sherehe zinaelekea kwao bibi harusi, na yule bibi harusi anapakiwa kwenye baiskeli, na anapopakiwa kwenye baiskeli anapakiwa pale mbele, sio huku nyuma. Maana ukimpakia kiti cha nyuma, jamaa anaweza akaondoka naye hapo, ndio biashara ikaishia hapo. Kwa hiyo anapakiwa pale mbele, alafu kunakuwa na wale masendekereja, mamaids, wanamsindikiza yule bibi harusi mpaka kule upande wa bwana harusi. Alafu wakifika kule kwao bwana harusi, sherehe zinaendelea za harusi. Baada ya zile sherehe kuwa zimekwisha, wale masendekereja wanarudi. Wanapokuwa wanarudi, wanasindikizwa, wanasema kusimia vigere, yani kuzima nyayo. Mama umekumbuka? Uliye kusimia vigere. Kwa hiyo wanasema kusimia vigere, kufuta nyayo. Sasa harusi hizi za Wajita inaonekana zinataka kufanana kidogo na hizi za watu wa Mashariki ya Kati. Kulikuwa na masendekereja 10, mamaids.
Na walipaswa kuwa na taa, na zile taa zilipaswa kuwa zinawaka wakati wanamsubiri bwana harusi. Sasa inaonekana kwamba bwana harusi akakawia, na inaonekana kabisa ilikuwa mara kwa mara anakuja nyakati za jioni, na harusi ingefanyika usiku kucha mpaka asubuhi, sherehe zinaendelea, na kila sendekereja alipaswa kuwa na taa, na ile taa ilipaswa kuwa inawaka, na ile taa ilipaswa kuwa na mafuta. Mafuta yakikoma, taa itaendelea kuwaka jamani? Ya watoto wa siku hizi, hivi mnajua taa kweli? Mnajua hizi za nani za Kichina, si ndio? Wewe uliwahi kuona taa chemli wewe katika maisha yako? Kwa hiyo tukisema taa, kuna watu hawajui. Taa chemli ilikuwa inatumia nini? Mafuta, alafu inakuwa na kioo na utambi. Kwa hiyo ina kama kamtungi, unaweka mafuta kwenye ile taa. Kuna koroboi alafu kuna ile taa chemli, sawa? Ehe. Haya, tuseme koroboi, sawa? Ni taa kama za zamani, unaweka mafuta. Zaburi 119:105 anasema neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Kwa hiyo ili taa iwake inahitaji nini? Mafuta. Bila mafuta taa haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuwaka. Sasa harusi itafanyika kule mbinguni. Bwana harusi ni Yesu Kristo. Kanisa ndiyo mke wa Kristo. Na bwana harusi amechelewa. Na inaonekana kwamba bwana harusi atakuja usiku wa manane. Na Biblia inaposema Yesu anakuja usiku wa manane, haina maana kwamba ni usiku wa manane kwa maana ya masaa, kwamba unakaa unasubiria saa 3, saa 4, saa 5, saa 7, saa 8. Biblia inaposema Yesu anakuja usiku wa manane, maana yake ni kwamba Yesu anakuja kipindi cha giza kuu nini? La kiroho. Unaposikia leo kwamba mwanaume anaoa mwanaume mwenzake, jua tunaishi katika kipindi cha giza kuu la nini? La kiroho. Kuna mchungaji mmoja alienda kufanya kazi ya kuuza vitabu Norway. Sasa akafika kwenye nyumba moja, akakutana na wazee wawili wa kizungu, mwanaume na mwanamke. Wakamwambia, bwana, umesha kwenda pale kwa mkwe wetu, mkwe. Yaani huyo kijana wao wa kiume ameolewa. Sasa yule ni mkwe aliyemuoa kijana wao wa kiume. Na wazungu hawana shida kabisa. Na mtu anaweza kujitambulisha kabisa, this is my husband, huyu ndiye mume wangu. Ni mwanaume lakini. Hivi nyie akina mama kweli usikie kijana wako wa kiume ameolewa jamani? Hivi akina mama mnajisikia eh? Kuna mlani. Kijana wako amekuja kutembelea kwambia, mama, huyu ndio mume wangu. Tunatamani kufa kabisa. Sasa Ulaya na Marekani hilo ni jambo la kawaida kabisa. Na mimi kwenye moja ya makanisa yangu, kanisa la Mkamba, tulimkuta kijana mmoja ni shoga, mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato, kijana ni shoga. Tena yeye ndio anatafuta wanaume, sio wanaume wanamtafuta. Yaani yeye ndiye anayetafuta wanaume na ni mshiriki kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, kijana tukamkuta mshiriki. Kwa hiyo dunia imeharibika sana, dunia imekwenda mbali sana, tunaishi katika kipindi kikuu cha giza la kiroho. Mafuta yanahitajika ili taa ifanye nini? Iweze kuwaka. Yesu anakuja katika kipindi cha giza kuu la kiroho. Sasa Biblia inasema wapumbavu na wale werevu wote walikuwa wamefanya nini? Wamelala. Yaani Yesu atakaporudi atakuta kanisa zima tumelala, wachungaji wamelala, wazee wa makanisa wamelala, mashemasi wamelala, wazee wa makanisa wamelala, viongozi wa General Conference wamelala, wanasinzia, wanakoroma.
Viongozi wa division wamelala, viongozi wa union wamelala, wanasinzia, wanakoroma. Viongozi wa conference wanakoroma kabisa, usingizi mzito. Na wachungaji tumelala, tumesinzia wote. Au nyie mnasomaje Biblia yenu? Kuna waliokuwa macho kweli? Wote walikuwa wamelala usingizi fofofo. Waliposikia zile kelele, haya jamani, bwana harusi anakuja, amkeni, amkeni, ndio wanaanza kufanya nini? Kurekebisha taa zao. Kwa unaposikia vita huko Ukraine, sijui ushoga, sijui nini, mabomu, magonjwa, ni vita, ni kelele hizo zinapigwa, jamani, Yesu anakuja. Maana tuliambiwa kuna dalili za kuja kwa nani? Kwa Yesu. Na tumeshaambiwa myaonapo hayo changamkeni na kuinua vichwa vyenu, mjue ukombozi wenu umefanya nini? Umekaribia. Kwa unaposikia hivyo vita Ukraine, sijui Russia anapigana na Ukraine, Marekani anapigana na Irani, unasikia huko Kongo watu wanauana, watu wanaua wenzao, wanakula kama nyama. Yaani kweli inafikia mahali binadamu wenzako unamfanya kuwa kitoweo. Watu wanaua wenzao huko Kongo na wanakula nyama za watu, na wanaona ni jambo la kawaida kabisa dunia ilipofika. Hizo ni kelele ambazo zilipaswa kutusaidia sisi Waadventista Sabato kutambua kwamba Yesu sasa amefanya nini? Amekaribia. Tuviinue vichwa vyetu juu, tujue ukombozi wetu umefanya nini? Umekaribia. Kelele ni kipindi cha usiku wa manane, lakini Waadventista walio wengi wanafikiri bado ni saa 6 mchana, na kumbe ni saa 8 za nini? Ni saa 8 za usiku. Zaburi 119 105, neno lako ni taa miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia kuelewa maandiko matakatifu. Pasipo msaada wa Roho Mtakatifu hakuna mtu anayeweza kuelewa neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu, inatuongoza, inatumulikia njiani tunapokuwa tukitembea katika safari yetu ya imani, inatusaidia kutambua hapa kuna mawe, hapa kuna kisiki, hapa kuna miba. Neno la Mungu linatuongoza. Roho ya unabii ni nuru ndogo inayotuongoza katika nuru kubwa. Kwa hiyo wale wote wale wanawali wapumbavu na wote werevu walikuwa na taa, na wote walikuwa na mafuta katika taa zao. Ila tofauti iliyokuwepo ni kwamba wale werevu walikuwa na akiba nyingine katika chombo kingine ambacho kilikuwa na nini? Na mafuta, walikuwa na mafuta ya ziada. Kwa hiyo roho nabii ni nuru ndogo inayotuongoza kwenye nuru kubwa. Tunaposoma Biblia inafikia mahali tunashindwa kuelewa, lakini kupitia msaada wa roho nabii, tunaposoma vitabu kama Wazee na Manabii, Wazee na Wafalme, inatusaidia kuelewa maandiko zaidi kuliko ambavyo tungekuwa hatuna msaada wa roho ya nini? Roho nabii. Na sasa meza hapo imesheheni vitabu vya nini? Vya roho ya nini? Ya unabii. Kwa hiyo jamani, ambao hawana akiba ya mafuta, ambao hawana mafuta katika chombo kingine cha ziada, wanaitwa watu gani? Wapumbavu. Yaani Biblia haijasema ni wajinga, Biblia inasema watu gani? Wapumbavu, watu wasiokuwa na mafuta ya ziada. Ana mafuta katika taa, lakini hana mafuta mengine katika chombo cha ziada. Biblia inamwita nani? Mpumbavu. Naulize, hili kambi lina wapumbavu? Hili kambi lina wapumbavu? Mimi nilipokwenda University of Arusha nikaamua kuondoa ujinga, nikaondoa na upumbavu. Nilinunua vitabu vyenye thamani zaidi ya milioni 7. Sikufikiria kununua gari, kujenga nyumba, nikanunua vitabu ili nipate maarifa.
Na nikanunua photocopy machine yenye thamani ya milioni 1 kunisaidia kutoa photocopy vitabu vilivyoko library ambavyo siwezi kupata kwenye maduka, ili nisiwe mpumbavu nipate maarifa. Sasa siku ya leo tunataka kila mwanakambi apate mafuta kidogo ya ziada kwenye chombo chake. Na sasa tutaanza wachungaji. Mimi nitaenda kununua vitabu vya shilingi 20,000. Wachungaji, twende pale tukachukue vitabu. Kile kitabu kile cha mfano kiko wapi? Kile cha nani? Cha mfano kwenye Biblia, kitabu gani kile ulionyesha? Ah, Mwana Mpotevu. Unasema shilingi ngapi hiki? Kachukua hiki na Sabato mbili. Sabato mbili kwa ajili.